Makamu wa Rais nchini Guinea, Teodoro Nguema, ametangaza kuwachukulia hatua za kuwasimamisha kazi mara moja maofisa ambao wamejihusisha katika mahusiano ya kingono ndani ya ofisi za wizara za nchi hiyo. Kupitia ukurasa wa X, zamani Twitter, makamu wa rais wa nchi hiyo ametoa taarifa inayosema kwamba leo tutachukua hatua ya kuwasimamisha kazi mara moja maofisa wote ambao wamejihusisha katika mahusiano ya kingono ndani ya ofisi za wizara za nchi. Nguema amesema kuwa serikali itachukua hatua kali dhidi ya vitendo hivyo, kwani ni ukiukwaji wa wazi wa kanuni za maadili na sheria ya maadili ya umma. Hatua hii ni hatua madhubuti katika sera yetu ya kutovumilia kabisa tabia zinazodhoofisha uadilifu wa huduma za umma. Maadili na heshima ni msingi muhimu katika utawala wetu, na hatutaruhusu tabia zinazowajibika kudhoofisha imani ya umma, imeandika taarifa hiyo. Kanda hizo zaidi ya 300 za ngono zinadaiwa kumuhusisha Baltsar Engonga, mkurugenzi mkuu wa shirika la kitaifa la uchunguzi wa fedha ANIF nchini humo, akiwa na wanawake kwa nyakati tofauti ndani ya ofisi ya umma. Engonga anadaiwa kuonekana kwenye video hiyo na wanawake, akiwemo mke wa kaka yake, mke wa mkuu wa usalama wa rais, binamu yake na wanawake wengine. Aidha, kanda hizo zilipatikana katika ofisi yake binafsi zikiwa zimechukuliwa kwa ridhaa na zimevuja mtandaoni, hali inayoleta taharuki kwenye vyombo vya habari. Engonga ambaye ameoa na ana watoto 6, ameongoza shirika hilo lenye ushawishi mkubwa katika masuala ya uwazi wa fedha na mfumo wa udhibiti wa nchi hiyo, likiwa na jukumu la kufanya uchunguzi wa kifedha na kudhibiti ufisadi. Hiyo ndio taarifa ambayo imetoka nchini Guinea, ambapo Baltsar Engonga, mkurugenzi wa shirika la ANIF, amesimamishwa kazi kutokana na kusambaa kwa video kadhaa za ngono, ambapo moja kati ya video hizo ni ameshiriki tendo la ngono na wake mbalimbali wa viongozi wa nchi hiyo ya Guinea. Endelea kufuatilia taarifa zetu zinazotolewa na kurasa rasmi za Mbayu TV. Subscribe katika ukurasa wetu wa YouTube, pia pale Instagram waweza kutupata kwa jina moja tu la Mbayu TV. Tufollow ili usipitwe na habari pamoja na matukio mbalimbali ambayo yanatoka kila siku. Langu jina ni Martin Sebastian, endelea kuwa nasi.